Katika maisha ya mwanadamu kuna mambo mengi ya kujifunza. Leo hii ndugu yetu Mwanakwetu anamuomba ndugu yake Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa ayasikilize makala haya kwa umakini mkubwa kuliko makala yoyote ambayo Mwanakwetu amewahi kuyaandika na wala kuyatayarisha dhidi ya TAMISEMI na dhidi ya Waziri Mchengerwa. Mwanakwetu analitaja waziwazi jina la waziri huyu kwa kuwa anampenda sana, na ndiyo maana anapoona anapotaka kufunga bao huku kibendera kipo juu, Mwanakwetu anasimama na kupiga mayowe. Pengine mheshimiwa huyu hajaona kibendera kikiwa juu au hajasikia filimbi ya mwamuzi. Hilo ni jambo la kawaida kwa mchezaji yoyote ule anapokuwa mchezoni, labda mzuka au midadi ya mchezo imemzidi kimo. Mheshimiwa Mchengerwa, hebu ambatana na Mwanakwetu katika kisa hiki cha kweli. Kikao cha bodi ya rufaa ya elimu mkoa wa Dar es Salaam kiliitishwa katika ofisi ya mkuu wa mkoa huo Aprili 1994. Mwenyekiti akiwa ndiye mkuu wa mkoa huo marehemu Ditopile Ukiwaona Ramadhan wa Mzuzuri. Katibu wa bodi hiyo akiwa Mwalimu Mbegu ambaye alikuwa ni afisa elimu jiji la Dar es Salaam. Awali alikuwa mkuu wa shule ya sekondari Kibasila. Wajumbe watatu alikuwapo kijana mmoja kutoka umoja wa vijana wa CCM mkoa wa Dar es Salaam ambaye jina lake kwa bahati mbaya Mwanakwetu hakulinukuu. Mjumbe wa pili alikuwa ni Ibrahim Raha Mzee Jongo ambaye alikuwa msanii wa michezo ya redio ya kuigizwa ya Radio Tanzania na baadaye TVT, huku akiwa ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM mkoa wa Dar es Salaam. Na mjumbe wa mwisho alikuwa mama mmoja ambaye alikuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam, ambapo pia kwa bahati mbaya jina lake Mwanakwetu hakuweza kulinukuu. Kikao hicho kilikuwa kinakaa kwa mwaka mara moja tu na kusikiliza mashauri mbalimbali ya wanafunzi katika shule za sekondari za umma mkoa wa Dar es Salaam. Mbele ya bodi hiyo rufaa kadhaa zilikuwepo siku hiyo kutoka kwa wazazi mbalimbali wa watoto waliofukuzwa shule, akiwamo Aaron Sifuni ambaye sasa ni marehemu, Mohamed Saidi ambaye sasa ni marehemu, Adeladius Makwega na Lucas Mganga na wanafunzi wengine kutoka Tambaza Sekondari na binti mmoja kutoka shule ya wasichana ya Kisutu. Kila kijana aliambatana na mzazi ama mlezi wake. Mwanakwetu alikuwa na baba yake Mwalimu Francis Fidelis Makwega ambaye alikuwa mwalimu wa shule ya msingi Bunge. Baada ya kila mmoja kusikilizwa na kuambiwa maamuzi yake, wanafunzi wote wa wazazi waliambiwa waingie ndani katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam juu gorofani ambayo ilikuwa na eneo finyu. Nyinyi nyote mnarudishwa shuleni mkasome vizuri, isipokuwa mwanafunzi mmoja tu, Lucas Mganga. Akiombwa kama hajaridhika na maamuzi hayo akate rufaa kwa waziri wa elimu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndani ya siku 45 tangu tarehe ya maamuzi haya. Mwenyekiti wa bodi akaomba wazazi waongee neno. Hapo baba wa Aaron Sifuni ambaye alikuwa mtumishi wa Wizara ya Elimu akasema, alafu baba wa Adeladius Makwega akawashukuru bodi hiyo kwa maamuzi hayo. Mwenyekiti wa bodi akawauliza wajumbe hao kama wana neno. Wajumbe wakamuonyeshea kidole Ibrahim Raha Mzee Jongo. Yeye akasema kwa niaba ya wajumbe wenzake. Alipoanza kuongea watu ukumbini wakawa wanacheka, sauti hiyo ikiwa ile sawa na inayosikika katika michezo ya redio ya RTD, yani Radio Tanzania Dar es Salaam. Mzee Jongo akasema, mwalimu, mtoto akiumia mkono sio kuukata, unauosha vizuri na siku nyingine atajifunza. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Ditopile Ukiwaona Mzuzuri akamuuliza makamu mkuu wa shule Mwalimu Wajimira kama analo la kusema. Mwalimu huyo akasema kuwa yeye anaomba wanafunzi hao wapangiwe shule zingine wakamalizie elimu ya huko.
Mkuu wa mkoa akamuuliza afisa elimu jiji la Dar es Salaam wakati huo Mwalimu Mbegu, na yeye akajibu kwa kichwa ndiyo. Mkuu wa mkoa akasema kama hilo linawezekana basi barua za maamuzi zielekeze jambo hilo. Hapo hapo mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ditopile Mzuzuri akasimama na kusema maneno haya. Kwanza, ninasikitika sana mkuu wa shule hajafika, Mwalimu Mtera, katika kikao hichi. Kakutuma wewe, siku nyingine asirudie. Mwalimu Wajimira, yale majengo unayoyaona kama shule ya sekondari Tambaza hayakuwa mali ya serikali, haikuwa mali yetu, bali mwenye mali alikuwa ni H.H. Aga Khan. Mwalimu Nyerere akayataifisha kwa nia moja tu, watoto wetu wasome. Yale majengo na haya tunayojenga sasa ya shule zetu, nia ni watoto wetu wasome na sio waje hapo alafu nyinyi mwafukuze bila sababu za msingi. Hawa ni watoto wetu, hawa ni ndugu zetu, na ndiyo maana hapa wapo leo hii na wazazi wao. Mnapokuwa pamoja, vumilianeni. Hata mimi leo hii ni kiongozi, nimevumiliwa sana. Yapo makosa ni sawa, lakini makosa kama haya tuliorudisha shule hayapaswi kufika hapa. Kila siku mnawafukuza fukuza, sio tabia njema. Jamani, jamani, mjitofautishe na mkoloni. Hapo hapo mkuu wa shule Mwalimu Wajimira akawa anaandika juu ya mafaili ya wanafunzi hao, akikata neno amefukuzwa shule na kuandika neno ameshinda rufaa kwa makapeni ya rangi ya bluu. Mkuu wa mkoa akawaalika kula chakula wote na baadaye kuondoka majumbani, kila mmoja kungoja barua zao na kupangiwa shule.
For you to find romance, Jabulani. You can sing and dance and love and feel Jabulani.
Mwanakwetu anasema nini siku ya leo? Katika siasa za Tanzania, ndani ya CCM na ndani ya vyama vya upinzani na hata utumishi wa umma, kila mmoja anayo madhaifu yake. Ili kufika salama, lazima tuvumiliane. Majengo ya halmashauri kama ya jiji la Dar es Salaam yalijengwa na mkoloni kama ilivyo HH Aga Khan Boys, yani Tambaza Secondary School. Majengo hayo yakataifishwa na Mwalimu Nyerere ili Watanzania wafanye kazi na kujenga nchi yao, huku kila mmoja na tofauti zake. Katika huko kufukuzana kuna madai kuwa baadhi ya koo haziguswi kabisa, zikiwamo za watoto ambao baba zao walikuwa viongozi wa taifa hili. Wanaodai wanasema kuwa vijana hao sio kwamba ni wachapakazi sana, la hasha, bali wanalindwa na kupendelewa sana, huku wengine wanaondolewa kila uchao. Mfano mzuri, watu wanasema kuwa hata Dkt. Hussein Mwinyi ambaye sasa ni rais wa Zanzibar, wakati anagombea ubunge wa Mkuranga hakuwa na uwezo kabisa hata wa kuongea vizuri jukwani na kuomba kura, lakini serikali zote alizofanyia kazi kama waziri mdogo na baadaye waziri mkubwa, serikali zote hazikumgusa kabisa, zilimvumilia. Na hata unatolewa mfano wa mgomo wa madaktari wa Tanzania uliotokea kipindi cha Dkt. Mwinyi akiwa waziri wa afya. Wapo Watanzania kadhaa waliofariki katika mgomo huo. Mambo yamekwenda hivyo hivyo hadi akapata uwezo wa kuongoza na kuchapa kazi hadi sasa ndiye rais wa Zanzibar. Inaombwa hilo lifanyike hata kwa watoto wa familia zingine. Wanaotoa mfano wa koo iliyowahi kuchukuliwa hatua ni koo moja tu, ile ya mzee John Malecela, ambapo mkewe
Mpate picha kamili ya wilaya ya Same. Wilaya ya Same iko ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, lakini ndani ya mkoa wa Kilimanjaro wilaya ya Same imeketi kwenye asilimia takribani 40 ya mkoa mzima wa Kilimanjaro. Kwa hiyo nikiwa na maana kwamba katika mkoa mzima wa Kilimanjaro wenye wilaya 7.
na mtoto wa mzee Malecela.
I personally work on diseases which are called neglected tropical diseases. And I feel that working on
Mwili Malecela akiwa haya amesema kwamba binafsi alikuwa anasimamia magonjwa ya kitropiki na alidhani kuwa kufanya kazi katika magonjwa haya angeweza kufahamu zaidi na kuweza kuwajibu wajukuu zake na kuweza kuweka historia ya magonjwa haya, kuyapatia dawa na kuyatibu.
I can tell, which my grandchildren can tell me that ask them what these diseases were today. That We can make a lot of these diseases history. We can make a lot of, we can control, we can eliminate a number.
Walitumbuliwa kipindi cha Rais John Magufuli. Waziri wa TAMISEMI atambue kuwa hayo mambo ya kufukuzana sio ya kiungwana. Kama mnatuma kamati za kuchunguza, Tumeni kamati ikasimamie miradi hiyo iliyokwama ili kwenda kuonyesha mfano. Kibaya hata hizo kamati zinazotumwa, wajumbe wanaotumwa huko kutoka wizarani, inadaiwa kuwa sio wenye hadhi juu ya wakurugenzi, bali ni maafisa wa kawaida. Hapo wanatumwa maafisa wakuu wa TAMISEMI tu, hao hawawezi kuchunguza, huku wengine wakizitaka nafasi hizo za ukurugenzi na ukuu wa wilaya. Tuma wenye cheo zaidi. Haya mambo yanapoteza muda. Kama miradi itasimamiwa pamoja, mtabaini kuwa pengine huyo anayelalamika ndiye chanzo. Katika simulizi niliyokusimulia awali, marehemu Ditopile Mzuzule alisema kuwa ni kweli hata yeye alivumiliwa sana na watu mbalimbali akiwa mdogo na hata akiwa katika utumishi. Mwanakwetu anasema kuwa waziri wa TAMISEMI hata viongozi wengine watambue kuwa jamii inawavumilia mengi, sio kwamba viongozi wote ni malaika kutoka mbinguni. Mwendo uwe ule ule, tuvumiliane jamani, ili sote tuweze kufika salama.
Njoo mpenzi, njoo kwangu nyumbani, njoo wala usiwe na wasiwasi, nyumbani yako we hakuna kuingilia wala usiwe na wasiwasi. Njoo mpenzi, njoo kwangu nyumbani, njoo wala usiwe na wasiwasi, nyumbani yako we hakuna kuingilia wala
Mwanakwetu upo jamani, tofautishe na mkoloni. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
utakacho nitakupa wewe, usijeshindwa ukalia mwenyewe.